Hamna tofauti. Wameanzisha kikosi cha ambacho kilikuwepo msimu uliopita. Wamecheza kitimu kama kawaida. Yanga unaona wanaendeleza kasi yao ile ile, uwezo wao umeonekana. So hadithi ni ile ile, hamna kipya kilichotokea leo. Yeah.
Mr. Kim, namna ambavyo unaizungumzia Simba yako, umesema ni mwendelezo wa kile ambacho kilishaanza kutokea. Ina maana mara ya sita hii bado mnaendelea kuwa wanyonge mbele ya Young Africa. Inaashiria kwamba umeiona Simba dhaifu mbele ya Yanga leo?
Of course Simba bado dhaifu mbele ya Yanga, huo ndio ukweli. Ya, ukiachana ushabiki bado timu yetu ni dhaifu mbele ya Yanga. Kwa hiyo nadhani tuendelee kupambana, kujitahidi, kama maingizo mapya tuone, kwa sababu hii ni mechi bado mechi moja, lakini kiuhalisia ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja unaona bado timu yetu bado sana ukitofautisha na Yanga. Kumbuka Yanga kaanzisha kikosi cha msimu uliopita na umeona pale tumeshindwa kuwafunga.
Kile kile.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa yani unaweza ukasema bado Yanga wanaendeleza ubora wao ule ule. Kwa sisi tujipange, msimu ndio umeanza. Hivyo tuone huko mbele itakavyokuwaje. Lakini Yanga ni ile ile, ubora wao unazidi kuendelea kila siku.
Lakini ni mchezo wa kwanza kiushindani leo dhidi ya mtani wako ambaye naye pia ni bora kama wewe ambavyo ulivyoweza kujipanga. Kuna mashaka yoyote umeyaweka sasa kuelekea mbele huko kombe la kwanza mmeanza kupoteza?
Hauwezi kuipima Simba na Singida, hauwezi kuipima Simba na Azam. Simba wanaipima na Yanga, Yanga wanaipima na Simba. Huu hakunaga mchezo wa kwanza, sababu hii ni fainali. Kwa hiyo manake kwa kilichotokea leo, manake bado Simba tuna kazi kubwa sana ya kuifanya, na Yanga definitely ataendeleza ubabe wake.